Rais Joe Biden wa Marekani amethibitisha kuwa Marekani itaipatia Ukraine mifumo ya hali ya juu ya ufyatuaji makombora, jambo ambalo wananchi wa Ukraine wamekuwa wakiomba kwa muda mrefu. Kulingana na gazeti la New York Times, Biden amesema hii itairuhusu Ukraine kushambulia maslahi ya Urusi kwa usahihi zaidi.
Silaha hizo zijulikanazo kama HIMARS zina masafa marefu zaidi kuliko zile ambazo tayari zimewasilishwa.
Кожен і кожна на всіх рівнях мають бути зараз лобістами постачання нашій державі сучасної важкої зброї, сучасної артилерії, усіх тих систем, які дійсно можуть прискорити перемогу України.
Kila mtu katika nafasi yake lazima awe mtetezi wa usambazaji wa silaha nzito na za kisasa kwa jambo letu na mifumo yote inayoweza kuharakisha ushindi wa Ukraine.
Navyo vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele kuelekea mji wa Severodonetsk, mji wa mwisho kwa ukubwa katika jimbo la Luhanski ambao bado upo mikononi mwa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky ameilaumu Moscow kwa kile alichokiita ni ukichaa wao baada ya vikosi hivyo kukishambulia kiwanda cha asidi mjini Severodonetsk katika harakati zao za kutaka kuushikilia mji huo na miji mingine ya mashariki mwa Ukraine. Mykola Bielieskov, mtafiti katika taasisi ya kitaifa mjini Kiev nchini Ukraine, ambaye amekuwa akishauri serikali ya Ukraine kuhusiana na mikakati ya kijeshi, anasema silaha hizo zilizotolewa na Marekani zitaleta mabadiliko makubwa katika vita hivyo.
Now we have continuous front line, it's very difficult to on the Russian side of the front line.
Kwa sasa kuna vikosi vya Urusi vilivyopo mstari wa mbele, hivyo ni ngumu sana kwetu kujipenyeza kwa upande wa Urusi wa mstari wa mbele, lakini kitendo cha kuwa na silaha zinazoweza kupiga kati ya kilomita 70 hadi 80 tunaweza kulenga na kuwadhibiti.
And yes, with this system that are able to strike 70, 80 kilometers, we can target not only reinforcement, but also logistics, but also command and control nodes.
Ndiyo maana tunakadiria na kuahidi ndani ya mwezi mmoja na nusu tunaweza kuwaweka chini ya udhibiti wetu vikosi vya Urusi na kuvunja ngome zao.
Also, it's counter back. That's why we are pleading for 1 month provide us with so we can arrest Russian advances and arrest their offensive actions.
Maofisa wa Marekani pia wamekubaliana kutoa roketi baada ya kupata uhakika kutoka kwa Rais Zelensky kwamba hatazitumia kuishambulia Urusi peke yake na pia zitajumuishwa katika msaada mwingine wa kiasi cha dola milioni 700 unaotarajiwa kuwekwa wazi zaidi hii leo. Rais Biden amebainisha pia kwamba lengo la Marekani ni kusaidia Ukraine kujilinda yenyewe na si kwamba inahitaji vita na Urusi ama kujaribu kumwondoa madarakani Rais wa Urusi Vladimir Putin.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake itapeleka Ukraine makombora ya kisasa ya kuzuia mashambulizi kutokea angani pamoja na mifumo ya rada. Hii ni baada ya Ujerumani kukosolewa kwa kutochukua hatua za kuisaidia Ukraine kuikabili Urusi. Uamuzi wa Ujerumani umekuja baada ya Rais Joe Biden kusema Marekani itapeleka mifumo ya kisasa ya makombora ya wastani nchini Ukraine. Mifumo hiyo ya makombora ni sehemu ya kitita kipya cha dola milioni 700 cha msaada wa masuala ya usalama kwa Ukraine kutoka Marekani unaojumuisha helikopta, mifumo ya silaha za kuzuia mashambulizi ya vifaru, magari ya kijeshi na mambo mengine. Viongozi wa Ukraine wamekuwa wakiomba kupewa zana hizo za kisasa wakati wakipambana kuzuia harakati za Urusi katika mkoa wa mashariki wa Donbas. Wanajeshi wa Urusi wameendelea na mashambulizi yao kwenye mji wa kiviwanda ambao wanauona kuwa muhimu katika kudhibiti eneo kubwa la mashariki mwa Ukraine. Mkuu wa majeshi ya Ukraine amesema askari wa Urusi pia wanayashambulia maeneo mengine ikiwemo miundombinu muhimu katika maeneo ya mashariki na kusini, ukiwemo mji wa Severodonetsk, kitovu cha kiviwanda ambacho kimekuwa uwanja wa mashambulizi ya Urusi katika siku za karibuni. Kama Urusi itaukamata mji wa Severodonetsk na mji mwingine mdogo wa Lysychansk kwenye ukingo wa juu wa magharibi mwa mto wa Siverskyi Donets, itauchukua mkoa huo wote wa Luhansk ambao ndio lengo kuu la vikosi vya Rais Vladimir Putin. Gavana wa mkoa wa Luhansk amesema kwamba sehemu kubwa ya mji huo uko mikononi mwa wanajeshi wa Urusi, lakini wapiganaji wa Ukraine bado wanapambana na hawajatangaza kusalimu amri.